Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Tukiendelea na mada yetu ya riyaa, kujionyesha, ambao ndio ujumbe wetu wa leo, tunakutana moja kwa moja na hadithi ya mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam isemayo, man amila amalan ashraka fihi ghairi fahuwa lahu kulluhu wa ana minhu bari'un wa ana aghna al-aghniya ani shirki. Tafsiri ya hadithi hii, yoyote ambaye atafanya ibada au amal yoyote ambayo anashirikisha ndani ya amali hiyo, ibada hiyo, asiyekuwa mimi, yani unamshirikisha mtu mwingine, fahuwa lahu, basi hiyo ibada ni ya kwake huyo, kulluhu, yote, mimi simo, wa ana minhu bariun, mimi kunako ibada hiyo nimejitenga mbali, sihusiki hapo. Wa ana aghna al-aghniya, na mimi ndiyo tajiri wa matajiri, ani shirki, kunako kushirikishwa mimi sishirikishwi na yoyote, kwani mimi ndiyo tajiri wa matajiri. Unapofanya jambo lifanye kwa ajili yangu na wala usifanye kwa ajili ya kitu chingine chochote, awe binadamu au kiwe kitu. Mimi sishirikishwi. Ndugu yangu msikilizaji, haya ni makemeo na haya ni maelekezo na miongozo kwa wale tunaoghururika na dunia, tukaingiza katika ibada wanadamu, tukaingiza vitu kwa sababu tu ya kutaka maisha haya ya dunia, hali ya kuwa safari yetu ni ya hakika na ipo wala haina shaka. Sasa ni kujisumbua tu kama yuko mtu anakushughulisha mpaka inafika mahala haufanyi ibada, ila ukifanya ni kwa ajili ya mtu huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia yeye bariun, yuko mbali na mtu huyo unayemuingiza kwenye jambo lake, na yeye ndio tajiri wa matajiri, hashirikishwi na chochote kile. Hadithi inayofuata yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa raa Allahu minhu, mwenye kujionyesha na Mungu naye anajionyesha kwake. Yani kama anavyofanya mambo kwa kuwashirikisha wengine asiyekuwa Mungu, na Mungu naye atamfanya vile vile, naye atakuwa hampi uhakika katika yale aliyoahidi walipao, atamfanyia vile vile naye ria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na atujalie miongoni mwa waja wake wa kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.